Naam, tukiendelea kukupasha taarifa nyingine ni kwamba maafisa 12 wa ngazi za juu katika idara ya polisi wamehojiwa na tume ya huduma kwa polisi nchini katika juhudi za kujaza nafasi ya naibu Inspekta Jenerali wa polisi. Nafasi hiyo iliachwa wazi baada ya Edward Mbugua kustaafu. Waliofika leo ndio waliofuzu msasa wa kwanza baada ya maafisa 30 kuwasilisha maombi ya kazi, kama anavyotueleza Hassan Mugambi.
Mbele ya Tume ya Kitaifa ya Huduma kwa Polisi NPSC, maafisa waliowasilisha maombi ya kumrithi naibu Inspekta Jenerali Edward Mbugua walifika kujitetea.
Allow the first candidate
Mwenyekiti wa tume hii Eliud Kinuthia aliweka bayana alichokuwa akitafuta kutoka kwa wote waliofika mbele ya tume hiyo hii leo.
that can enable and convince us and convince His Excellency the President that you can command a service of 75,000 people, including very huge heavy capital equipment.
Baadhi ya waliojiwasilisha ni pamoja na Daktari Vincent Makokha ambaye ni mwanasaikolojia na kwa sasa ndiye msimamizi wa kitengo kinachoangazia afya ya kiakili ya maafisa wa usalama.
Good morning, Makokha.
Abdallah Komesha ambaye kwa sasa ni kaimu naibu Inspekta Jenerali pia alipigwa msasa na tume hiyo. Katika kile kimedadisiwa kuwa uwezekano wa usawa wa kijinsia kuangaziwa, maafisa watatu wa kike wakiwemo Jacinta Muthoni, Rosemary Kuraru na Judy Lamet walifuzu msasa wa kwanza na kuhojiwa hii leo. Wengine ni Nyale Munga, mkurugenzi wa operesheni ambaye aliwasilisha ombi la kuwa mkurugenzi mkuu wa DCI, pamoja na David Birech, Rono Bunei na mkuu wa GSU Douglas Kanja. Mkuu wa polisi katika eneo la Bonde la Ufa Tom Odera na kamanda wa chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo Bruno Shioso. Tume hiyo itakapokamilisha msasa huu inatarajiwa kuwasilisha majina ya maafisa watatu kwa Rais William Ruto atakayechagua mmoja ambaye atakula kiapo mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome kabla ya kuanza kazi yake rasmi kama mkuu mpya wa maafisa wa polisi wa kawaida.